Rais wa Colombia Juan Manuel Santos ametunukiwa tuzo ya amani ya Nobel. Ni kufuatia jitihada zake za kuhimiza amani nchini humo, ikiwa ni pamoja na kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 52 kati ya serikali na waasi wa kundi la FARC. Kimbunga Matthew kimewasili jimbo la Florida nchini Marekani. Watu milioni 2 wameshauriwa kuyahama makazi yao kusini mashariki mwa nchi hiyo. Kilianza nchi za Caribbean ambapo kimesababisha uharibifu mkubwa pamoja na vifo vipatavyo 339 nchini Haiti. Bunge la Pakistan limepitisha sheria ya kifungo cha maisha kwa yeyote atakayehusika na kile kinachojulikana kama mauaji ya heshima. Kawaida mauaji hayo hutokea ndani ya familia na dhidi ya wanawake ambao husemekana wamefanya makosa ya kuikosea heshima na kuifedhehesha. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Syria, Staffan de Mistura, ameonya dhidi ya hatari ya kuteketea kwa mji wa mashariki mwa Aleppo. De Mistura amesema huenda mji huo ukapotea kabisa katika miezi 2 ijayo. Vikosi vya serikali ya Syria vimeshaingia katika mji huo uliozingirwa na kuwataka wakaazi wake wapatao 275,000 wa uhame. Shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na masuala ya tafiti pamoja na kupigania maslahi ya elimu nchini Tanzania la Hakielimu limelaani vikali kipigo kwa mwanafunzi Sebastian Chinguku. Shirika hilo limesema ni adhabu ya kikatili ambayo ilifanywa na walimu wa shule ya sekondari ya Mbeya.